Shalom, Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimia kupitia jina takatifu la Yesu Kristo, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili. Ninasema asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Tunabarikiwa kuona kwamba kile ambacho tunakifanya kinawafikia watu. Yaani kama tutakuwa hatuna wafuatiliaji na tuonyeshe ile hali ya kuvunjika moyo. Lakini tunapoona kuna watu ambao wanatutazama, wanatufuatilia, wanatutumia ushauri wao kuboresha vipindi vyetu, kwa kweli tunajisikia kuendelea mbele katika jina la Yesu. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe mtazamaji wetu unayetufuatilia Tanzania na hata nje ya Tanzania. Ikiwa wewe ni mtazamaji mpya, ndio kwanza umeanza kufuatilia vipindi vyetu, mimi naitwa mtumishi wa Mungu Daudi Kishimbo kutokea hapa Dodoma, Tanzania. Nikukaribishe sana kwenye YouTube channel yetu. Tuna masomo mengi mengi mazuri ambayo tumekuwa tukijifunza hapa. Kwa hiyo karibu kwenye YouTube channel yetu, subscribe and then ingia kwenye video list zetu, chagua masomo pale ujifunze, na tumetengeneza katika mfumo ambao yana urahisi kuyafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Masomo yetu tunajitahidi yawe na dakika zisizozidi 20. Kwa hiyo ni rahisi wewe kuyafuatilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo karibu sana na Mungu akubariki. Nikushukuru pia na wewe ambaye ni wakili mzuri, umekuwa ukihusika katika kuwaalika wengine na kuwatumia linki wengine waendelee kufuatilia vipindi vyetu. Basi tutakwenda kumwomba Mungu alafu tuendelee na ratiba hii ya leo. Mtakatifu wa Mungu mwenye enzi yote, ninakushukuru tena kwa ajili ya siku ya ajabu, siku ya leo ambayo umeitupa kwetu sisi. Mungu, ni kwa neema, si kana kwamba tumekuwa ni bora kuliko wengine, ila ni kwa neema. Mungu, naomba katika yale ambayo umekusudia tujifunze kupitia vipindi vyetu hivi, Mungu naomba ukamsaidia yule mwenye kusikia, moyo wa kuelewa, moyo wa kupokea na nguvu ya kufanyia kazi katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Basi ndugu mtazamaji, tunaendelea na vipindi vyetu. Tulikosekana kwa wiki mbili kuwepo hewani, ni sababu zilizoko nje tu ya uwezo na ratiba, ila tunashukuru kwa ajili ya maombi yako na kwa kuendelea kutusapoti kwa sadaka yako. Mungu akutunze sana. Sasa leo mtazamaji, nitaanza somo jipya. Somo jipya nilikutangazia baadhi ya watu niliowatangazia, nikawaambia kwamba tutaanza somo jipya lenye kichwa kinachosema matokeo ya mafanikio. Matokeo ya mafanikio ni somo ambalo linakuandaa wewe kuendea mafanikio yako. Ni somo zuri, tutajifunza vitu vizuri ambavyo vitakusaidia kuondoa baadhi ya stress, kuondoa baadhi ya mawazo ambayo unayapitia kulingana na mafanikio uliyoyafikia, lakini pia na kuwaandaa wale ambao wanapambana kuyafikia mafanikio yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kumekuwa tunapoanza kuweka msingi wa somo hili, tumekuwa na watu wanatafuta mafanikio. Mimi mwenyewe natafuta mafanikio, kila mtu anatafuta mafanikio, lakini watu wengi sana wanasahau kujiandaa kwa ajili ya matokeo yanayosababishwa na mafanikio. Yaani mafanikio yakisha kuja, huwa kuna vitu vinasababishwa na hayo mafanikio. Kwa hiyo ni watu ambao wamefanikiwa sana, watu ambao wamefanikiwa sana ni watu ambao either walijiandaa kufanikiwa, yani psychologically humu ndani walijiandaa kufanikiwa kabla hata ya kuyafuata mafanikio, walijiandaa kufanikiwa. Na ndio maana ukiwafuatilia watu wengi sana ambao wamefanikiwa na kufika level za juu kabisa, wana nidhamu sana juu ya mafanikio yao. Yaani ambao hawana nidhamu ya mafanikio nakuta ni watu ambao hawakujiandaa kufanikiwa. Kwa hiyo amefika mahali katika kupambana kwake kweli akatokea amefanikiwa. Sasa yale mafanikio sasa yanampeleka tofauti.
Yaani anakosa nidhamu ya yale mafanikio. Na nimeona kuna watu ambao wamefanikiwa baadaye wakaja wakapoteza mafanikio na wakapotea kabisa. Kwa sababu gani? Hawakujiandaa kufanikiwa. Ila ukiwaangalia watu wengine ni watu nakuta ambao wamefanikiwa lakini wakapata sasa washauri wazuri wa kuwasaidia juu ya yale matokeo yanayosababishwa na mafanikio ambayo ameyapata. Kwa hiyo hao ni watu ambao unakuta wanaendelea vizuri kabisa. Kwa hiyo watu wengi sana tunashindwa kufanikiwa. Moja kati ya sababu ya sisi ya watu wengi kutokufanikiwa ni kwa sababu hawajajiandaa kufanikiwa. Hii ni moja kati ya sababu. Ukizitafuta sababu za mimi kushindwa kufanikiwa kufikia hatua fulani, ni kwa sababu umekosa kujiandaa wewe kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika mfululizo wa masomo haya utajifunza vitu vingi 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 sana ambavyo vitakusaidia katika mchakato ama katika harakati zako za kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kujiandaa kufanikiwa. Tunahitaji kujiandaa kufanikiwa ili tufanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati, tunapoweka msingi wa somo letu hili, Kumbukumbu la Torati 8 kuanzia mstari ule wa 11, Biblia Takatifu inasema hivi: jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anazungumza na wana wa Israeli, anawaandaa kwa habari ya mafanikio watakayoyapata. Bwana asifiwe sana. Anawaambia kabisa, jihadhari usije ukajisahau pale ambapo utajenga nyumba nzuri na kukaa, mali ya kondoo zako itakapoongezeka, fedha na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila ulichonacho kitakapoongezeka, usijisahau. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo somo hili la matokeo ya mafanikio, na Mungu hapa alikuwa anazungumza na wana wa Israeli, hii ni Kumbukumbu la Torati. Baada ya hapo ndo wanaenda kuirithi ile nchi. Kumbuka, baada ya Kumbukumbu la Torati ni Yoshua sasa tunaifuatia na kwenda kuwapa ile nchi ya ahadi yenye asali na maziwa. Kwa hiyo Mungu kabla ya kuwafikisha kule aliwaandaa watu wake, akawaambia, ise, mjihadhari sana, huko mbele kuna mafanikio, ila msije mkajisahau. Kwa hiyo ni kitu ambacho watu wengi sana wameshindwa kutunza mafanikio kwa sababu hawakujiandaa na hayo mafanikio, hawakujiandaa na matokeo yanayosababishwa. Yaani ukishafanikiwa kuna matokeo yanayotokea baada ya wewe kufanikiwa. Kwa hiyo ukishindwa kuwa na nidhamu, ukishindwa kusimama vizuri kwenye hayo mafanikio, uwe na uhakika utaweza kupotea. Utaweza kupotea tu. Na tumewaona watu wengi sana. Kwa hiyo wakati mwingine hata Mungu mwenyewe anakuwa anazuia hatua ya wewe kufanikiwa kwa nia njema kabisa, kwa sababu anajua akisha kufanikisha umepotea. Kwa hiyo ukisoma ni kwenye Galatia pale anasema mrithi wakati wote anapokuwa mtoto anakuwa chini ya wasimamizi mpaka wakati ulioamriwa na baba. Kwa watu wa Mungu wakati mwingine tunaweza tunamuomba Mungu atufanikishe, atuinue, atufikishe hatua fulani, lakini je, umejiandaa na hayo mafanikio?
Ambayo unamuomba Mungu, Mungu akikutazama kwa mbali, akikuangalia, yani moyo wako wewe atakupoteza. Atakupoteza. Kwa kuna mafanikio mengine tunashinda kuyafikia kwa sababu bado nidhamu ya yale mafanikio bado hatujakuweko nayo. Mimi nafahamu na nimeanza kujiandaa. Najua siku moja akaunti yangu itakuwa kubwa, Mungu ataniinua kwa nitakuwa mkubwa. Najiandaa, ikifika huko mbele kama Mungu alivyosema, moyo wako usije ukainuka. Ukisoma hii mstari niliyokusomea hapa, Mungu ana jambo la kwanza, na hii tuanze nayo kama dondoo ya kwanza. Dondoo ya kwanza, mafanikio yanapokuja, kitu kinacho cha kwanza kuanza kutokea, Mungu amekitaja pale. Dondoo ya kwanza andika moyo kuinuka. Matokeo ya mafanikio moja, moyo kuinuka. Yaani mafanikio yanapokuja huaga. Kuna mtu mmoja alisema kaka zangu fulani ninashirikiana nao, wakaniambia sasa hivi hatuwezi kujua tabia zako. Yaani sasa hivi tuna hizi shida tulizonazo, ukiambiwa hiki nenda nenda, ni kwa sababu wote hatuna hela, tuna shida. Ila ukitaka kujua tabia ya mtu, ngoja mtu ashike hela. Wanasema wewe ushike hela. Hizi ni dhambi ya shikamoo shikamoo. Hii unao kwa sababu shida zipo. Njoo hapo unakuja kwa sababu hizi shida zipo. Kuja mtu upate hela tujue tabia yako. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, anawaandaa kwa habari ya mafanikio watakayoyapata. Kwa sababu Mungu anaenda kuwafanikisha. Anawaambia jihadhari. Hii ni warning, jihadhari. Kwa hiyo mtu wa Mungu anayejisikiliza, watu wengi sana wameharibu mahusiano yao kwa sababu ya mafanikio. Unajua kuna ile sasa, yaani iko mara mbili, iko hivi, kuna watu wakifanikiwa kweli moyo unainuka, wanaanza kuwa na madharau, hawapokei simu, maisha yao yanabadilika tofauti na zamani. Lakini kuna watu wengine mafanikio yanawafanya waonekane kama wana madharau, lakini hawana madharau. Nikutolee mfano. Unajua kwa mfano mtu tayari ameshakuwa manager sehemu fulani, ameshatingwa na majukumu. Kwa hiyo ule muda tena wa kuwasiliana kila siku lazima upungue. Ikikata kabisa ndio shida. Lakini jamaa siku hizi apigi simu au watu wengine niliona online nilitumia message hajajibu. Pengine kwa online ndio, lakini pengine aliingia kujibu kitu fulani tu cha ofisini. Wewe unaona angalia last scene, jamaa siku hizi alikuwa manager. Yaani kuna hayo mafanikio yanamharibia mtu, lakini kuna mafanikio wakati mwingine yanambadilisha mtu kulingana na ratiba alizonazo. Kwa wakati mwingine usilalamike sana. Wakati mwingine mtu tukatingwa, akipotea kabisa ndio shida. Kwa hiyo Mungu anawaambia wana wa Israeli, siku utakapofika ile nchi, siku maongeo ya ng'ombe wako atakapoongezeka, maana usijisahau moyo wako ukainuka ukasahau Mungu wako alipokutoa. Kwa hiyo moja ya matokeo ya mafanikio ni moyo kuinuka. Moyo kuinuka. Moyo ukishainuka lazima mnaanza kupishana, mnaanza kugombana ndugu kwa ndugu, huyu fulani sasa tangia, moyo unakuwa unainuka na kudharau wengine. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tunapoanza na hii dondoo ya kwanza, jihadhari. Na Mungu pia amewaambia taifa la Israeli, aliwaandaa usijisahau, moyo wako ukainuka. Kwa hiyo mafanikio yana tabia ya kuinua moyo, kuinua moyo, kiburi kinainuka, kinaamshwa na mafanikio. Kwa hiyo Mungu akubariki mtu wa Mungu, jihadhari sana mafanikio unayoyatafuta yasikuharibu wewe, yasiharibu uhusiano wako na Mungu, yasiharibu ushirika wako na Mungu, kwa sababu itafika mahali umefanikiwa, unaona kanisani tena kufanya nini, kanisani tena kufanya nini. Kuna rafiki yetu mmoja tulikuwa tunapiga naye hadithi, amekuja kanisani miaka fulani, wakati tuko chuo cha Biblia pale, sio Mtanzania, akasikia shuhuda kanisani, mtu fulani anashuhudia, anasema Mungu amemtendea muujiza, amenunua gari. Jamaa akashangaa sana. Muujiza, amenunua gari, amenunua gari gani?
Gari ni muujiza, basi ninaweza kuwa Mungu wake. Yaani naweza kununua gari ambayo anayo. Kwa hiyo kwa wakati mwingine mafanikio unayatafsiri vipi? Mafanikio unayatafsiri vipi? Mafanikio unayatafsiri vipi? Nini maana ya mafanikio? Nishawahi kusikia interview moja ya mwimbaji marehemu nguli, ni hayati sasa hivi, nguli wa reggae duniani Bob Marley, aliulizwa, wewe ni tajiri? Kabla kujibu hilo swali akamuuliza yule anayemuuliza swali, yule mwandishi wa habari akamuuliza, unamaanisha nini unaponiuliza kwamba mimi ni tajiri? Akamwambia unakuwa una mali nyingi, labda una hela nyingi benki, una miliki asset, magari, majumba na nini. Bob Marley akamwambia, mimi sina utajiri wa aina hiyo. Akaniambia utajiri wangu mimi ni maisha yangu. Maisha yangu ndio utajiri. Kwa hiyo mafanikio unayatafsiri vipi? Na hayo mafanikio unavyoyatafsiri, angalia ukishayafikia yasikuletee moyo kuinuka, ukaacha ibada, ikafika mahali unasema niko busy, niko nini, yaani kuna hatari sana. Kwa hiyo ndio maana ukiangalia wakati mwingine hasa haya makanisa yetu ya Kipentekoste, wale ambao tunasali kwenye makanisa ya Kipentekoste, nafika mahali ibada fulani fulani hivi za katikati ya wiki ngapi, ni watu fulani hivi ambao yani hawana kazi za kufanya. Nishasikia mtu mmoja anasema hawa wanaenda kanisani kila siku Jumatatu mpaka Jumapili, hawana kazi za kufanya. Hapana, sio kweli. Yaani ifike mahali moyo wako usiinuke. Usiinuke kabisa. Mungu aliwatahadharisha taifa lake akamwambia, mtakapofika kule kuweni wanyenyekevu. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mtu wa Mungu, Mungu akubariki. Tutaendelea Jumapili ijayo. Hii ni somo zuri sana, ni somo zuri sana na utajengeka ndani katika hali ambayo itakusaidia kuwa imara. Unajua somo kama hili linakuja, matokeo ya mafanikio, maana yake Mungu anakuandaa. Mungu anaenda kukufanikisha, anaenda kufanya kuwa mkubwa. Ukishaona Mungu anaanza kusema na wewe ujumbe kama huu na kujua kwa njia hii kwamba matokeo ya mafanikio, ujue kabisa kuna mafanikio fulani unayaendea. Ndio kama hivi ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni kama Mungu anawaandaa pia Wayahudi kwamba sasa hivi mnaenda kutoboa. Sasa hivi mnaenda kufikia hatua fulani ya kimaisha. Kwa hiyo usijisahau, maana yake mafanikio yapo jirani. Mimi naamini kabisa mafanikio yako na ya kwangu yapo jirani katika jina la Yesu. Basi nikuombee, tukutane tena Jumapili ijayo na Mungu akubariki sana. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya fadhili zako zilizokuu sana. Asante kwa ajili ya ujumbe huu mzuri ambao umeanza kutufundisha. Naamini Mungu kuna namna ambavyo Roho Mtakatifu unawaandaa watu kufanikiwa. Masomo kama haya yanapokuja, kuna watu umekusudia kuwafanikisha, hivyo unawatafadhalisha juu ya yale mafanikio ambayo wanaenda kuyapata, wasije wakasahau ushirika pamoja na wewe, wasije wakaacha mapenzi yako wakafuata mambo mengine, kama ulivyowaonya Wayahudi kwamba mioyo yao isiinuke wakasahau mahali ambapo Mungu umewatoa. Katika jina takatifu nimekuomba Mungu nikiamini, amen. Basi Mungu akubariki. Ninakukaribisha sana Jumapili ya tarehe 30 ya mwezi huu wa 7, tutakuwa na harambee kwa ajili ya kununua vyombo vya Injili, vyombo vya Injili pamoja na kamera nzuri za kwa ajili ya kufanya vipindi vyetu hivi. Kwa hiyo nikuombe kabisa wewe ndugu mtazamaji, shiriki pamoja na sisi hizi baraka. Ninaamini kabisa ya kwamba tunahitaji kama milioni 18, milioni 18 kwa awali kuanzia. Tunatamani tuwe na studio yetu nzuri, tufanye vipindi vingi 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 vingi. Na nikwambie tu ukweli ni kwamba Mungu akitujalia, mwezi huu haujaisha, tutaanza kurusha vipindi vya ndoa, marriage class, tutaanza kuvirusha. Kwa hiyo nikuombe kabisa support yako tuweze kununua vyombo vyetu ili tutengeneze vipindi vingi kwa gharama nafuu kabisa, na tuwafikie wengi waendelee kubarikiwa kama vile ambavyo waendelea kubarikiwa na vipindi vyetu hivi vya Leo Katika Madhabahu kila siku Jumapili. Mungu akubariki, ubaki salama.